Ni taarifa ya robo ya pili ya kazi zilizofanywa kuanzia mwezi Oktoba mpaka mwezi Desemba. Kikao chetu cha leo, mbali ya taarifa hizo, tumepitisha maazimio mbalimbali kutoka kamati za kudumu za halmashauri. Maazimio tuliyoyapitisha, tunaitaka sasa halmashauri kwa maana ya mtendaji mkuu, mkurugenzi pamoja na timu yake wakajipange kuhakikisha maazimio yote tuliyoyapitisha yanakwenda kutekelezwa. Moja ya mambo ambayo tunataka yaende kwa haraka, tumeazimia hapa mkurugenzi, manispaa ya Kinondoni imekuwa ikilia siku nyingi sana kuwa na machinjio yake. Swala la machinjio tumekuwa tukilizungumza kwa muda mrefu. Wananchi wetu wa Kinondoni wanategemea kupata nyama yao iliyochinjwa kutoka kwa wachinjaji binafsi, na wakati mwingine tunapata nyama kutoka nje ya wilaya ya Kinondoni, wakati sisi wenyewe tunao uwezo wa kuwa na machinjio yetu, tukakagua mifugo yetu vizuri na tukahakikisha ubora wa nyama ambayo inakwenda kwa walaji wakazi wa manispaa ya Kinondoni. Tumeamua kwamba eneo letu la Kigogo ambalo liko katika mazingira mazuri hata ya kimiundombinu likafanyiwe tathmini ya kutosha, upembuzi wa kutosha wa haraka, na tutengeneze machinjio yetu pale. Nina hakika ikiwa na machinjio hapo Kigogo ambako miundombinu yake tayari iko sawasawa, haihitaji mobilization yoyote. Barabara ya lami ipo ya kufika mpaka kwenye eneo, eneo lipo. Tuna bonde la Msimbazi ambalo linaweza pia likatumika kusafirisha baadhi ya maji yatakayokuwa yanatoka pale, tofauti na maeneo mengine. Tukiwa na machinjio hayo, inaweza ikawa pia ni moja ya eneo la kivutio. Leo wilaya ama niseme wilaya Ilala ama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam wananufaika na machinjio ya Vingunguti kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni machinjio, wanapata ada ya uchinjaji, ada ya kukagua mifugo inayokwenda pale kwa ajili ya kuchinjwa. Lakini hivi karibuni wameanzisha pale, ni eneo ambalo sasa watu wanakwenda kuchoma nyama. Watu weekend wanakwenda, siku za kawaida wanakwenda pale kula nyama ya kuchoma pale Vingunguti. Jambo hili linaweza pia likafanyika ndani ya manispaa ya Kinondoni. Watu weekend, hata siku za sikukuu, wakasema tunakwenda Kigogo kula nyama ya kuchoma, na ni eneo ambalo linafikika, liko center kwa ukaribu kabisa na miundombinu yake imekaa vizuri. Kwa hiyo tukuombe Mheshimiwa Mkurugenzi ulipokee hili, mkae na management, mlifanyie hili jambo kazi kwa haraka, ili eneo lile lisianze tena kupigwa pigwa danadana na ujanja ujanja, mwisho wa siku tukaja tukalikosa. Lakini jingine ambalo tumelisisitiza na ambalo tunasema liende kwa haraka, sisi tumeahidi hapa, ni upitishaji wa sheria zetu ndogo ndogo ziende zikaboreshe mazingira ya ufanyaji kazi ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni. Tumeona wenzetu wa Ilala wanaanza kuenforce wafanyabiashara wafanye biashara katika maeneo yanayoruhusiwa. Hata na sisi Kinondoni lazima tufike mahala sasa ni wakati wa kazi, biashara zikafanywe katika maeneo yanayoruhusiwa. Tukajitathmini tena upya. Tumekuwa tunatumia hela nyingi kutengeneza masoko, lakini wakati tunaboresha masoko yetu tumekuwa tena tunazunguka kinyume nyume, tunaweka magulio ambayo yanaua masoko yetu. Leo eneo la Biafra limekuwa ni gulio. Lazima management mkae mjitathmini, kuna sababu za kuendelea kuwa na gulio katika eneo lile? Kama moja ya azimio ni kutaka miji yetu iwe misafi, kuna haja ya kuendelea kuwa na gulio pale? Kama tunalenga tunaanzisha masoko, masoko yanakuwa hayana watu, na masoko haya ndiyo yanayolipa ushuru. Tunanufaika vipi na gulio la mahala pale wakati masoko yetu yapo tunayajenga kwa gharama kubwa na yanakosa watu? Matokeo yake watu wanaenda kununua vitu kwenye gulio vya wiki nzima, hawana sababu ya kwenda masokoni. Sasa na watu wa kwenye masoko ambao tunawekeza fedha nyingi, wakiona kwamba watu hawaendi na wenyewe kesho wanatoka wanakwenda kukaa barabarani. Hatuwezi kuendelea na utaratibu kama huo. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo tunaomba management mkalitathmini na mtuletee majibu hapa. Tunayo sababu ya kuendelea kuwa na gulio pale? Tunanufaika vipi kama halmashauri, au ni kina nani wananufaika kwa gulio lile la pale? Hilo tungependa tulijue, maanake kimsimamo kabisa Mimi kama meya nina hakika hata na watu wengine tusingependa tuwe na gulio pale wakati tunatumia fedha nyingi kutengeneza masoko yetu. Jingine ambalo tunataka twende tukalishughulikie ni uchafuzi wa mazingira ambao umeendelea. Tumekubaliana hapa lazima tuwe na maeneo ambayo yatakuwa ni smart area ndani ya manispaa yetu, kwamba hata mtu akija anajua ameingia manispaa ya Kinondoni, manispaa hii ni safi. Leo ukienda pale Moroko, ukiwa unateremka unakwenda Mwenge, nyinyi ni mashuhuda, mpangilio wa majengo ulivyo pale, unasema hapa niko wilaya nini ya Kinondoni. Tungependa maeneo kama yale yawe mengi, tusiwe na eneo moja tu kwamba ndio smart area. Hata hii Kinondoni tulishasema barabara ya Moroko lazima iwe smart area. Sasa unafanyaje barabara hii ya Moroko kutoka Magomeni kwenda mpaka kule Moroko iwe smart area? Pembeni mabanda yanarudi kwa kasi sasa hivi, tuliondoa haya mabanda sasa hivi yanarudi, hatujui anayerudisha haya mabanda ni nani, anamlipa nani, anafaidika nini? Hapo hapo tena kuna gulio lilianzia Biafra, sasa hivi gulio limeshafika msikiti wa Mtambani. Hatuwezi kuwa na jambo la namna hiyo kama kweli tuko serious, tunataka tuwe na smart area. Haya magari mabovu nimesema hapa leo Tandale yote ni magari mabovu. Ni lini tulikaa kwenye mipango miji tukapitisha kwamba eneo la Tandale ni eneo la kuuza magari machakavu ndio tumefanya ni dumping area? Ni lini tulikaa tukapitisha kitu cha namna hiyo? Management ilipokee hili, iende kalitathmini, na kwa kweli tufanye maamuzi magumu ambayo yataufanya mji wetu uko safi na salama. Lau wanasema wanahitaji vitu vya namna ile, basi twende tukatafute eneo watu wakiwa wanahitaji hizi huduma wajue kama ni kwenda Bunju, kama ni kwenda Mabwepande, wao wanafuata huduma kama zile nje ya mji, lakini sio katikati ya mji. Tupo katika masika imeanza, tunashukuru Dar es Salaam kidogo Mungu ametupendelea, mvua zimechelewa kuja, lakini hatujui bado tuna mwezi wa tatu huu, tuna wa nne, tuna watano, hatujui hii miezi mitatu mvua zitakuja kwa nguvu ya namna gani. Lile swala ambalo mnasema mmetenga fedha tayari, nataka tu sasa mzitawanye kwenye kata, mimi naomba liwe haraka na kiwango hicho. Mkurugenzi, nakuomba kaa na mchumi, kaa na management team yako. Najua ni milioni 90 na ngapi, zinaweza zikawa ni nyingi, lakini mimi naweza nikaona ni ndogo kulingana na changamoto iliyopo. Mifereji ndugu zangu imeziba kwenye maeneo mengi, hasa ile ambayo imefunikwa. Kwa hiyo tuna kazi kubwa kwanza ya kufunua ile mifuniko, zile takataka ziweze kutolewa. Kazi ile hatuwezi tukaifanya halmashauri peke yetu, kama tulivyofanya miaka mitatu minne iliyopita kwa kutawanya hela kwenye lower level, waheshimiwa madiwani na watendaji na wenye viti wa mitaa wakasimamia. Mimi naomba na hili tuliharakishe, tupeleke fedha huko chini, kazi hii ikafanyike kabla masika hayajachanganya, ili maji yaweze kutembea.